Katika siku za hivi karibuni, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, limekumbwa na wimbi la ongezeko la wizi wa magari na pikipiki, hali inayozua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi. Matukio haya yamewafanya watu wengi kuwa na hofu kuhusu usalama wao na mali zao.
Wasiwasi umeibuka katika eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho, kufuatia ongezeko la wizi wa magari na pikipiki, ambapo idadi kubwa ya matukio yameripotiwa katika wiki za hivi karibuni. Ongezeko hili la uhalifu limezua hofu miongoni mwa wakazi ambao wanazidi kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao na mali zao. Nilitembelea katika eneo lililoathirika na waathiriwa kadhaa wameeleza jinsi hali hiyo inavyozidi kuwa mbaya. Philip Korir, mkazi wa Kipkerian katika eneo la Chemasot, alisimulia tukio la kutisha ambapo wezi walilenga gari lake. Alielezea jinsi wahalifu hao walivyokatisha umeme kabla ya kujaribu kuwasha gari hilo kwa kutumia nguvu. Licha ya juhudi zao, wezi hao hawakufanikiwa kuiba gari.
Waizi alikuja kuvamia mimi, wakajaribu kwa attempt kuchukua gari langu, akabomoa, akafungua na kitu ya kwanza alikuja kuswitch stima kwa meter box.
Willis Nyakunei, mwathiriwa mwingine, alisimulia tukio la kusikitisha ambapo gari lake jipya liliibiwa siku ile ile alipolinunua, hali iliyomwacha akiwa amesononeka hata kabla ya kufurahia ununuzi wake mpya.
Nilienda kununua gari hapa Kericho, nikauziwa gari. For accidental, hiyo gari hata haikulala hata one day, ikaibiwa, ikafuatwa immediately, gari ikachukuliwa.
Kwa mujibu wa afisa msaidizi wa upelelezi wa makosa ya jinai Mary Kamau, idadi kubwa ya wizi wa magari yameripotiwa yanayohusisha magari aina ya Probox.
Kuna wizi, kuna kesi zimeripotiwa hapa na pale. Kama hapa kuna gari tatu hivi zimeibiwa. Gari zenye zinaibiwa sana mostly ni Probox. Wakati uko na Probox ujue hiyo inaweza kuwa hot cake kwa watu wengine.
Katika wimbi hili la uhalifu, pikipiki pia hazijasaswa. Kesi nyingi za wizi wa pikipiki zimekuwa zikiripotiwa katika eneo hilo, jambo ambalo limeongeza hali ya kutokuwa na usalama zaidi.
Boda zinaibiwa sana, boda zinaibiwa, tuko na cases za boda.
Pikipiki zetu zinachukuliwa sana kwa wingi. Sasa tumeshindwa kujua kwamba ni tabu iko wapi, shida iko wapi. Hata mtu huwezi kunywa maji, mtu huwezi ingia hoteli, mtu hawezi fanya kazi, pikipiki inachukuliwa.
Nashangaa sana, hata saa hii naogopa niende hata kukunywa chai kwa hoteli.
Kamau amewasihi wakazi kuwa waangalifu zaidi na kuchukua tahadhari za ziada ili kulinda mali zao wakati huu ambapo uhalifu unazidi kuongezeka. Mlipuko huu wa wizi wa magari na pikipiki katika eneo hili imewaweka wakazi katika hali ya tahadhari, huku wakitoa wito kwa serikali kuimarisha hatua za usalama. Wasiwasi wa jamii inazidi kuonekana wanapojitahidi kukabili janga hili. Kiplagat Collins, runinga ya TV47, eneo bunge la Bureti, kaunti ya Kericho.
Na mtazamaji, tunatumai asasi za usalama na vilevile wakazi eneo hilo watashirikiana ili kuhakikisha usalama unadumu katika eneo hilo la Bureti na kaunti nzima ya Kericho. Kwingineko.